Hii siyo kanga ya mke wangu hii? Na huku imefikaje? Da, ina maana Betina ananisaliti? Anakosa nini kwangu huyu mwanamke?
Mimi kama nisipolipa hili sio mtoto wa mzee Dalali kabisa. Kama ubaya ubwela tu.
Gani kama Roma. We Mabuga. Mabuga. Mabuga.
Wewe nani?
Ah, babu, usiulize nani. Toka nje umuone huyo mtu. We vipi we kama unaongea na jini je?
Kama unajifanya jeuri, sasa mimi fezuli zaidi yako. Kima wewe.
We kama chizi. Mimi Kidawa nimekuletea ndugu yako. Toka nje.
Ah, Kidawa.
Kidawa. Angalia mzoga wako. Nimekataa kesi ubanda. Ndio maana nimelikikisa, nimelibeba, nimekuja kukuletea.
Mambo gani haya? Kutiana aibu tu. Unalewa mpaka ujitambui, unarudishwa nyumbani. Mimi nakushukuru kwa kuletea ndugu yangu. Mungu atakulipa.
We vipi? Mjini hapa. Unaambia sio fanya kazi asile.
Mimi kutoka huko kote mpaka kazi kubwa hiyo babangu. Yaani kazi, kampuni kuchoka, mshahara kuumia. Sasa mimi sitaki niumie. Kipi changu niende?
Yaani unamaanisha nikulipe hela? Atakulipa Mungu.
Sasa haya Mungu hapa yamekujaje? Mpaka kwa Mungu leo. Mimi nataka hela yangu sasa hivi.
Kidawa, usitake kunivuruga. Masuala ya pesa mimi hayanihusu. Kilichokuleta hapa umeleta ndugu yangu, nishakushukuru. Kwa hiyo nakuomba uondoke.
Kwanza mbona umekuwa mkali ghafla? Kulikoni?
Sasa unatulazimisha ukaa hapa kitu gani? Kama unahisi mimi sio ndugu yangu, mchukue uondoke naye huko huko.
Wifi vipi? Hamna kitu wifi yangu.
Mbona una wasiwasi hivyo?
Mimi? Hamna.
Mbona kuja nyumbani kwa kunyata vipi?
Mimi? Hamna shida.
Haya bwana, mimi niko ndani my wife.
Sasa na mimi nikwambie, hapa siondoki mpaka lengo langu litimie. Upo? Nimekaa nimefikiria, nimeona nikiuliza watu wengine huu umbea. Kwa hiyo mimi nimetumia ustaarabu wangu nije kukuuliza wewe mwenyewe.
Wewe si ushamleta ndugu yangu nyumbani. Hayo mengine nakuhusu nini? Nakuomba ondoka.
Sasa jamani, kweli mimi kujua kuna ubaya gani? Jana nimekuona na mzigo. Ila nitakurudia.
Wewe fanya lilokuleta, ndugu yangu umeniletea. Mengine nakuhusu wewe. Mambo ya kishamba tu.
Du, ina maana jana mambo yalikuwa shamsham.
Tena makubwa.
Sasa nani alikuwa anapiga ile goma kubwa? Kwa sababu jana mimi sijafika eneo la tukio.
Alianza kupiga goma kubwa Chacha kwanza, akaja kumalizia Mabuga.
Makubwa Jongo, unavyonisimulia roho inaniuma. Yaani kama namuona hivyo likongota ile goma kubwa. Namjua vizuri yule.
Sio kulipiga tu goma kubwa, yani kawaliza wengi mno usiku wa jana.
Kwaliza wengi Makubwa Jongo.
Hey.
Kivipi yani?
Kila siku nakwambiaga unajifanya unakataa kama hujafanya vile. Hiyo roho ya kichawi.
Yaani iwe roho ya kichawi, hata iwe roho ya kiganga. Utanilazimishaje kitu ambacho sijakifanya? Hebu niondokee mimi, usiniharibie siku yangu.
Yaani mimi nakwambia mambo unayofanya sio mazuri, unasema sikuharibie siku. Sawa. Usiku wa jana ulilala wapi?
Kama unavyojua sheria za ngomani, hawajali wa kumwamba ngoma. Tena luomba ngoma mama Mwaja.
Makubwa Jongo. Ina maana hakujali uzee wake. Eh? Au ndo sheria za ngoma zinasema hivyo?
Acha hayo sasa. Betina akawa anajipisha pisha mbele ya Mabuga. Mabuga kaondoka naye mpaka chai mwanangu.
Shomari ni maji mimi. Nilikosaje? Ina maana Zanda kufika ngomani?
Unadhani hata angekuwepo ana kauli kwake? Zanda kaeko hapa.
Nilala ngomani. Yaani huyu aliyokuambia kwamba mimi sikulala sehemu tofauti na shughulini, mfuate akwambie vizuri.
Acha kunifanya mimi kama mtoto mdogo, sawa? Wewe jana uko ngomani, wewe ulilala kwa Mabuga.
Una uhakika gani kama mimi nilala naye? Au unaongea tukakuwa mdomo mali yako?
Sawa. Hii nguo imefikaje kwa Mabuga? Naona sasa hivi umeanza kunipanda kichwani.
Nikupande kichwani mimi nimekuwa shetani au jini subiani?
Endelea na unayofanya, utauona mwisho wake.
Kumbe ilikuwa makubwa sana.
Tena mazito. Sasa mimi sibidi nikuache, nielekee mtaani kwangu.
Sawa, Makubwa Jongo. Haya. Lakini siku nyingine nitajitahidi hali na mali ili niende ngomani. Hata dasu akikata maji nitaenda kisimani, kule bondeni nitachota maji na siwambika maji ya kisimani ili maji niwahi ngoma.
Mambo mengine kupitwa pitwa unakoswa na mengi. Shomari mimi maji mimi nimekosa wapi mimi? Ngoja nikauze maji. Haya maji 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 maji. Haya maji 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 maji. Haya Shomari mimi maji. Haya maji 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 maji.
Vipi tena ndugu wangu? Mbona wangu wangu kama unamtoa mwali au ndo umelala ngomani nini?
Mimi nilale ngomani. Kwa hiyo mimi unaona mimi mpenda ngoma eh. Hii wangu wangu unaoiona kama unavyoongea. Nimetoka kulipeleka yule levi la kijiji. Levi lisojielewa. Jamani yule sijui ana radhi ya wazazi wake. Yuko chakali mpaka nalibeba mgongoni nalipeleka halijitambui ndugu wangu.
Ukitaka kumuua nyoka mpige kichwani, na ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni.
Yaani wewe bado unaongea pombe tu. Yaani mara kumuua nyoka, sijui nyani, ina maana gani?
Kumbe hujanielewa. Jana usiku nimekuona unaondoka na Betina pale ngomani pale. Mimi nakujua wewe ufanyagi makosa kama mkwala.
Na alafu kingine, huyo Mabuga alichokifanya hapa kijijini kwetu, jamani, huso hauna haya.
Wewe tena ninavyokujua unavyopenda umbea.
Hilo ndo ulolisahau. Hilo ndo ulolisahau. Sasa mimi ninakwambia tu, Mabuga nakwambia shoga yangu kabeba mke wa mtu. Usiniambie. Ndio hivyo shoga yangu, ndo nakwambia bwana yule bila aibu na mwenye anaangalia angalia anajua hajamuona mtu. Mimi tena mwenye macho makubwa, shoga nimemuona kwa macho yangu. Kwa hiyo yule mlevi wake, yule levi lake kulipeleka kule. Nilienda na mawili mawili shoga yangu. Sio nifanyie kazi ya bure. Sasa sikiza nikwambie. Mimi naona mbea wewe umeishiwa maneno. Habari kamili njoo ubanda.
Nitakuja shoga yangu. Mimi tena ninavyopenda umbea, ninavyopenda umbea lazima ni.
Hey, biashara yangu iko peke yake bwana wewe.
Hilo kawaida tu. Isitoshe mimi natekeleza usia wa wazee kama ubaya.
Ubwela.
Wakati wao wanatangaza vita, sisi tumwapiga pigo takatifu. Yaani nahakikisha mwaka huu lazima wajute.
Sawa sawa. Sasa inabidi tuwe makini, maana wale wanatumia nguvu za ziada. Ila mimi hawaniambii kitu.
Sasa unakwenda wapi?
Naenda ubanda kumalizia pesa yangu. Narudi sasa hivi. Ah, shemlakelo. Unajua show ya jana umeenjoy kuliko yule mpuzi wako.
We koma. Tena ishia hapo hapo. Ya jana ya jana, kuongea kilichopita sitaki. Tena sitaki mazoea na wewe kabisa.
Betina, ubaya huo. Usimfagilie sana yule mjinga wako, ingawa nyuzi katatua ndugu yangu. Yule unaweza ukambwaga tu, unamrudisha majeshi, unamwacha Solemba.
Wewe ujue anaotoa bikra faidi. Tena sitaki kuongea maneno mengine nikatolewa akili mbele za watu.
Anafaidi, we hapo unajikaza kisabuni, lakini najua fika unampenda sana ndugu yangu. We vipi? Tu. Ni maji. Kidogo njinye.